Zaliwa hapa, uende high school hapa, uoe hapa, uende college hapa.
Nani amesimamia hizi pesa? Mwenye amesimamia hizi pesa ni President Ruto. Na mpaka tumshukuru.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Jamii TV. La kwangu jina ni Silas Rubani. Karibu tuandamane moja kwa moja kuanzia mwanzo hadi tamati mwa jarida. DCC wa kaunti ya Turkana Bwana Siele ameweza kuwapongeza sana wakazi wa kaunti ya Turkana kuzidi kuendelea kusalia kwa utulivu baada ya kupigwa marufuku kwa pombe aina ya kaada, chang'aa, busaa na baadhi ya pombe nyinginezo. Amewapongeza sana kwa kusema kwamba pombe imechochea kwa kudorora kwa utovu wa usalama, na badala yake amewasihi wakazi kuendelea kukaa na moyo huo huo.
Ndio. Mimi niko na nia mzuri. Nilitoka kwetu Kericho na nia mzuri. Sijakuja hapa kunyanyasa, kutatiza ama kufanya chochote. Nataka kuhakikisha kwamba nikitoka hapa, kwa sababu si nitatoka ama mtafanya maana. Nataka nitoke watu wakiwa wamepata haki yao. Juzi wakati nilifagia fagia maneno ya pombe, nilipata kila mtu ni sober, nasikia walimu wanasomesha vizuri. Nikagundua hii kitu, kumbe hii kitu inasumbua. So kwa ile baa 300 ambayo tulienda tukafanya inspection, tulikata nusu hivi wa. Tukasema hii watafute license, hii ingine wafungue ya chai, si ndio? So tunataka watu ambao wako sober. Unaona? We want people who are sober. Na tunataka hata ule anakamata kidogo akamate kwa position ambayo ni safi. Hatutaki kuhatarisha watu wetu kwa hali mbaya ya pombe, si ndio? So hiyo maneno tutaendelea kukazia, kwa sababu wananichukia hii, kumbe watu wanapenda kunywa, eh? Wananichukia sana. Lakini wakinichukia sasa nafanya nini? Maneno imetoka juu, imeniangukia, si ndio? So watu watastaarabika. Mwisho nataka niseme kitu kuhusu pesa za serikali ambazo zinakuja hapa. Kuna mifuko mingi ya pesa za serikali ambazo zinaletwa kwa Turkana County. Pesa inaitwa Equalization Fund. Millions of money inakuja Turkana. Equalization Fund. Ile counties ambazo ziliachwa nyuma zamani, kuna pesa zinakuja hapa. Kuna pesa ambazo zinakuja kwa devolution kupitia mfuko ya Mheshimiwa Gavana. Kuna pesa zingine zinapitia mfuko ya CDF ambayo sisi tunaangalia leo. Kuna pesa zingine zinapitia Presidential Bursary zinakuja hapa kwetu. Ni mingi pesa. Swali langu ni, tutafanyaje kwamba hizi pesa ziwatoshe wanafunzi wetu wote? Kwa sababu hatutaki wengine wapate bursaries mara mbili, mara tatu, na kuna mwingine hajapata. Na hii tukiongea, kulikuwa na pesa ya presidential bursary ambayo zilikuwa zimeingia, hazikuwa zimetolewa, about 600,000, na kuna ingine itakuja 600,000 kabla hii financial year. Nani ya watoto wetu? Tunataka kuangalia huyu alipata bursary ya CDF, wacha tupatie huyu. Nilisikia mtu mmoja akisema namna hiyo. Pia nataka niwaulize Waturkana wangu hapa. Let us diversify. Tuende tusome kila mahali Kenya hii. Zaliwa hapa, uende high school hapa, uoe hapa, uende college hapa. Kazi ifanye hapa. Aajiriwe na Turkana County Government hapa. Na ile ingine ya mwisho ni watu watembee. Nataka hivyo. Najua tunataka tunatengeneza nationality, eh? Tunataka kuangalia the image of Kenya.
Wacha wale wengine pia wakuje huku, nyinyi pia mwende huku. Hiyo ndio kitu ambaye italeta amani kwa nchi. Ile kitu tunaomba viongozi wetu, I was very happy man. Jana nilikuwa na Waziri Kipchumba Murkomen hapa kwetu. All our leaders, including mheshimiwa hapa, walikuwa hapa. Nikaona wakienda namna hii, ile amani itakuja hii Turkana. Kwa sababu saa hii kuna walimu wanatoroka. Wale walimu ambao mmesema ni wachache. Nimesikia kuna walimu sio Central, but kaunti zingine ambazo hazina amani, walimu wanaanza kutoroka. Huyo mwanafunzi atabaki na nini? So amani ikikuja itasaidia watu wetu.
Wakati huo huo, aidha, DCC Siele ameweza kuwaelezea wanafunzi walioweza kuhudhuria kwenye hafla hiyo umuhimu wa kutembea kutoka kaunti wanakoishi na kutembelea kaunti zingine na yale ambayo watakayojifunza wakiwa kwenye kaunti hizo. Kwa upande mwingine, Mishonari Ruth Kuya, MCA Lodwar Municipality, aliweza kumsifia Rais Ruto kwa kuweza kuongeza fedha za CDF kwa baadhi za kaunti mbalimbali. Amesema fedha hizo sasa zitaweza kuwawezesha wanafunzi wasiojiweza kuweza kupokea mafunzo ambayo yatakayowawezesha wao siku za usoni kuwa viongozi na kusaidia jamii siku zijazo. Huyu hapa akizungumza wakati ambapo hafla yenyewe ilipokuwa ikiendelea Loyopo.
Nani amesimamia hizi pesa? Mwenye amesimamia hizi pesa ni President Ruto. Na mpaka tumshukuru. Tuseme nini? Asa? Barabara ni lazima tujue tulianzia wapi na tumetoka wapi na tunaenda wapi. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mheshimiwa Ruth Kuya, MCA Township. Mama ni moja, mtu ya mkono ya Naamar na president wa gavana. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi kama hii kaunti ya Turkana tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Nyinyi ndio mlituandika, nyinyi ni matajiri yetu. Fitina ya nini kwenyu tena hamtaki sisi tufanye kazi kama wafanyikazi? Bwana asifiwe. Nani aliandika mimi? Si ni nyinyi? Aliandika MP wetu Naamar, si ni nyinyi? Nani aliandika gavana? Si ni nyinyi? Nani ameandika rais? Si ni nyinyi? Mtupeleke polepole, mtupatanishe, mlete amani, ndio tufanye kazi pamoja. Mara ya kwanza mimi kusifu walimu na bursar. Mara ya kwanza, na si wote. Ninasifu shule sita zangu. Ya kwanza ni, tuanze. Shule za wodi yangu ni ngapi?
Wakati huo huo, aidha, Mishonari Kuya ameweza kumshukuru sana mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namuar kwa kuweza kumshughulisha kwenye shughuli zake za ugawaji wa cheki za basari. Amesema hilo linaonyesha wazi jinsi Namuar ni kiongozi bali si kiongozi yule mbinafsi. Aidha, kwa upande mwingine, aidha, mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namuar amewapongeza wakazi na kusema yale aliyoahidi wakati wa kampeni sasa anayatekeleza kama kiongozi.
Hiyo ndio ilikuwa ajenda yangu namba 2. Bursaries and scholarships. Wale ambao walienda kwa teachers training colleges ni watoto ambao walifanikiwa ni 43, 43. Na kila mwaka kila mtoto analipiwa shilingi 75,000. 75,000. Kila mtoto 75,000. This year kulikuwa na maneno ya registration ya KNEC. Nataka msikie vizuri sana. Hawa watoto walifanyiwa registration. Kila mtoto alipewa shilingi elfu ngapi? 15? 700? 15,700. Kila mtoto, wale 42, kila mtoto tulilipia pesa zao za registration 15,700. Imebaki kompyuta.
Each of them will get a computer. Hiyo ndio imebaki. In the coming year, nitaongezea shilingi tena milioni 5 ifike milioni 45. Kwa hii bursary, na nataka tafadhali mnisikie vizuri. Kwa hii bursary, kwa kawaida, thuluthi ama hii a third inaitwanga nini? Inaitwa a third, inaitwa kwa Kiswahili thuluthi. A third, hiyo thuluthi inaenda kwa tertiary. Hiyo ni colleges and universities. Thuluthi mbili inaenda kwa secondary schools. Kwa hivyo wakati unagawa hiyo yote, utapata kwamba tertiary ni milioni 17 na laki 4, 17.4 million ndio inaenda kwa tertiary. Ni kujua kwamba pesa ya bursary ya Turkana Central, pesa za bursary ya Turkana Central ilikuwa ni pesa ngapi na ilienda wapi? Wakati mimi nilikuwa nafanya campaign, nilisema, "I will be transparent to the core." That's what I said when I was campaigning. And I said, bursary will go to the poorest of the poor. Hiyo ndio niliambia watu. Na niliambia wakati mimi nitakuja kwa kijiji, mniulize swali ya kwanza, bursary yako ilienda kwa nani? Madarasa.
Kwa kuwazima walioonekana wapambe. Aidha, Namwari alisema yeye hahitaji kupigiwa mbwembwe ili kushinda au kuwa na ufuasi mkubwa, na badala yake yuko mstari wa mbele kuwatendea kazi. Silas Rubani, Jamii TV.